Naam, asante sana Bernardo Juang kutupatia taswira kamili ya huyu mwanamke. Ingawaje nimemsikia mhariri Paul Nabiso anasema itanichukua muda mimi kukijua Kiluhya, lakini hapa mwanamke ambaye ni mwanamke bomba, mwanamke tajika ambaye anajitosa katika swala zima la uchimbaji migodi anaitwa Mhana Utushi. Sasa mtazamaji, Mhana Utushi huvalia gwanda kama hili anapoenda pale katika shughuli yake ya kuchimba migodi, alafu pia vile vile kuna hiki kijitaa. Si rahisi, kumbuka anachimba zaidi ya kilomita 1 au 2 chini. Kwa hivyo lazima achungulie, atumie hiki kijitaa kuona ni nini ambacho anachimba. Sasa huyo ndo mwanamke ambaye huku Ikolomani wanamuita Mhana Utushi. Baadaye tutakuwa tunaungana na bingwa fulani atujuze mengi tu kuhusiana na hili gwanda kama atakuwa amefika. Tuendelee na taarifa zetu. Duniani kote dhahabu imeishi kuashiria ukwasi na hata mamlaka ya thamani yake ikipanda kila kukicha na hata kutengewa tu wachache wanaoweza kuimudu. Na kwa hivyo dhahabu yenye thamani ya shilingi bilioni 680 ilipogundulika Kakamega hivi majuzi ilichochea matumaini ya maisha bora ya kesho miongoni mwa wakazi. Lakini siku kadri zote zinavyosonga na bei ya dhahabu katika soko la kitaifa kuongezeka, basi matumaini ya wakazi yanaonekana kudidimia. Wanaume na wanawake wanaojitahidi kuchimba dhahabu hii wangali katika lindi la umaskini, au pengine ni nadra kumetameta kwa dhahabu kuwafikia wanaochimba kutoka vifusini. Anaingia hadi kwenye viwanja vya dhahabu ukanda wa magharibi ni mwanahabari wetu Julius Jumaa ambaye anatujuza mengi tu kuhusiana na faida hii ya thamani ya dhahabu na haswa inamfaidi nani. Tumpate.
Magharibi mwa Kenya, kabla jua halijachomoza, shughuli ya kusaka dhahabu huwa tayari imeanza. Ardhini maelfu ya wachimbaji wadogo wakizidisha juhudi kwa matumaini ya kujihakikisha utajiri. Lakini kinaya ni hiki, eneo linalojivunia wingi wa dhahabu, ufukara bado umekita mizizi, usionyeshe dalili zozote za kunyauka.
Sijaona mtu wa hapa hata mmoja akisema amefaidika vile na mambo ya gold mining.
Katika maeneo ya Bushangala, eneo bunge la Ikolomani na Rastaman kule Lurambi, uchimbaji dhahabu ndio maisha hapa, lakini sanaa hii haijarasimishwa, ni hatari na kipato chake ni cha mbuzi.
Miner hapati value ya pesa inatakana auze.
Hapa kwa field pesa sio mingi vile, naweza kipimo amefinya.
Mchimba dhahabu anaweza kuishi ardhini, lakini akaambulia tu vimia vya senti, na hili ni kama bahati imemkuta, kwani hapa hakuna hakikisho, hakuna seti za usalama wala bei thabiti. Na licha ya ukungu huu wote, kwa familia nyingi hapa sanaa hii ndio lishe yao.
Watoto wangu wanategemea hapa. Kwa mfano, nimeacha mama nyumbani, nikipata kitu ni kama nimeshikilia nyumba mbili.
Lakini swali sugu bado linatatiza wengi. Iwapo kweli bei ya dhahabu ni ghali na inaendelea kuongezeka, iweje hawa wachimbaji wanazidi kuteswa na maisha? Hapa niliposimama ni machimbo ya dhahabu kaunti ya Kakamega. Hapa ndipo wachimbaji hawa wanapopata riziki yao ya kila siku. Lakini cha kutamausha ni kuwa bei ya bidhaa hii hapa kwenye machimbo na katika soko la kimataifa ni kama usiku na mchana. Pengine ithibati ya msemo kuwa ng'ombe wa maskini hazai. Wachimbaji wengi hawauzi dhahabu yao moja kwa moja kwa masoko rasmi. Badala yake wanategemea madalali ambao huamua bei, uwepo wa fedha na mwishowe kuamua hela wanazopata wachimbaji hawa.
Lakini kwa sababu kuna brokers, huyu anauza vile anafikiria, huyu anauza vile anafikiria, inakuwa tofauti.
Wakati dhahabu inapofika kwenye soko la kimataifa, thamani yake imeongezeka pakubwa, lakini yule mchimbaji, yani mzalishaji wa dhahabu hii kwenye migodi, anaambulia mabaki.
The informal nature of gold mining is deliberate. Just like all African countries which are mineral rich, the investors thrive on confusion.
Baada ya kuchimba na kuipata, kuichuja dhahabu hii kutoka kwa jiwe pia ni gharama. Wachimbaji lazima walipie kuchuja na kusaga jiwe ili kuiondoa dhahabu.
Sekta ya dhahabu eneo hili ina nyufa, inakosa mwongozo wa sheria na haijarasimishwa, hali ambayo inaibua swali jingine: serikali iwapi haya yote yanapoendelea?
Our officers here in Kenya, ukipeleka dhahabu yako wakati unataka kuipeleka for export, kitu yenye inatakana wapewe ni mingi sana hata kuliko profit yenye inatakana wewe ubaki nayo.
I want to ask our political leaders to refuse to be compromised. That's all. That's where the problem is.
Serikali imejitetea kuwa inajitahidi kurasmisha sekta hii, kwanza kwa kuwapa leseni hawa wachimbaji, pili kupiga jeki vyama vya ushirika, na tatu hata kununua dhahabu hii moja kwa moja kupitia Benki Kuu.
Tutauza tu dhahabu yetu kwa wale watu wamejisajili, na wale majangili wote wanakuja humu polepole bila sisi kujua. Tunashirikiana na serikali, hatutaruhusu wachukue dhahabu yetu kwa bei duni.
Lakini hapa kwenye migodi wachimbaji wanasema hawajaona mkono wa serikali, hawana wanunuzi rasmi, bei faafu au hata kulindwa kivyovyote vile.
Kitu inahitajika ya maana ni kuformalize the mining sector. Once it is formalized na watu wafanye kazi yao in legal framework, utapata hii kazi itakuwa ni kazi ya kusaidia watu wengi sana.
Mpiga picha wangu Isaac Mtiso alipokuwa akijitahidi kunasa picha hizi, ghafla mgurumo wa ndege aina ya helikopta ukasikika na ghafla migodi yote ikawa mahame. Wachimbaji na wanunuzi wote walikimbia kuelekea ndege hii ilikokuwa inatua, nasi baada ya kukosa yeyote wa kupiga picha tukawafuata japo kwa umbali kidogo. Na mlango wa ndege ulipofunguliwa, aliyeshuka ni Oketch Salah. Akisakata densi ya makaribisho na wenyeji, nilimsogea na kutaka kujua alichokuwa amefuata migodini. Tena anashuka kwa kishindo cha ndege.
Walikuwa wanaomba sehemu za kwenda kufanya artisanal mining, tukaweza kupigania wakapata. Sasa wanafurahi sana, wamesikia nimekuja, wanafuraha sana, ndio maana muona wanakimbia wote wanakuja.
Licha ya jibu lake, swali moja lilibaki kichwani na hadi sasa linaendelea kunihangaisha. Na ni hili: iwapo kweli dhahabu ina hela ajabu, iweje watu wanaoichimba kusitisha kazi zao na kumkimbilia Salah kuomba senti? Tuachane na Salah. Wawekezaji sasa wameanza kuingilia swala la dhahabu katika kaunti ya Kakamega. Kampuni kama Shanta Gold zimegundua maeneo yenye dhahabu yenye thamani ya mabilioni ya shilingi kaunti hii.
For a very long time we've been undertaking exploration work, and as you know, there was a gold discovery that was made in Isulu Bushi.
It is so shameful that a state which is supposed to protect its citizens is the one which is allowing this private investor, complete with the escort of security organs, to come and molest people.
Miradi hii inakuja na ahadi za ajira, miundombinu na ukuaji wa uchumi, lakini pia maswali kuhusu mashamba ya watu, wenyeji kuhamishwa, uharibifu wa mazingira na iwapo kweli jamii hapa zitanufaika.
Wananchi wa Ikolomani must be the first beneficiaries in this deal.
We need the community to be involved na they get what they really deserve.
Swali lingalipo, nani hufaidika kutokana na dhahabu ya Kakamega? Ni hawa wachimbaji wanaohatarisha maisha yao ardhini? Ni madalali wanaoendesha masoko? Au ni hizi kampuni zinazolenga kuchimba dhahabu kwa kiwango kikubwa? Kwa sasa hilo ni fumbo. Licha ya kwamba ni wao wanaoburuzwa na ukatili wa machimbo na migodi, wachimbaji wa dhahabu hapa Kakamega ni mfano wa kuku wa kuchorwa, hawawiki wala kutaga. Jitihada za juhudi zao zisionekane kabisa katika maisha wanayoishi. Ila swali ni je, hadi lini mgala atauawa na kunyimwa haki yake? Julius Juma, NTV, Kakamega.